Na kwingineko ni kwamba jamii moja ya watu watano katika kijiji cha Matakiri katika kaunti ya Tharaka Nithi imelazimika kukaa bila makao baada ya nyumba zao kuvamiwa na wahuni na kuchomwa. Kulingana na Mama Bombosa Chiamawira, walichomewa vyakula, kuku na mali yote iliyokuwa kwenye nyumba zao. Kisa hiki kilitokea usiku baada ya vijana na mama yao kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Marimanti kufuatia mzozo wa ardhi. Walipoachiliwa kutoka kwenye kituo cha polisi, walipigwa na butwaa kupata nyumba zao zimechomwa.
Hatujui nani walichoma, lakini DCI wanafanya uchunguzi na wakijua, wakipata ni akina nani walifanya hiyo makosa watastakiwa. Lakini ningeomba wananchi wawache kuchukulia sheria mkononi, wafuate sheria hata kama wame.
Mimi ni mmoja wa wale wamechomewa manyumba. Mimi mwenyewe hivi unavyoniona ndivyo hali yangu ilivyo. Kukula kwenyewe ni shida, mavazi hakuna. Na tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia itusaidie, juu hakuna mahali popote tunaangalia. Pengine sisi tumekuwa masquatters, tunalala kwa watu.
Nachomewa manyumba yangu yote wakati nilichukua nikapelekwa Ngwemwe, alafu asubuhi nikafunguliwa, nikirudi nyumbani hakuna hata kitu. Nakuta manyumba yangu inachomwa yote, hata kitu hakuna.
Tumeomba msaada kwa watu. Tunaishi tukihamahama tukiishi kwa watu, lakini mpaka lini? Na serikali iko. Kwani ni kitu gani kubwa ambayo itashinda serikali? Kuna mkubwa gani huyu ako juu ya sheria ambapo hatuwezi kupata haki yetu?